Anataka kwenye maisha yetu.
Amina.
Amen.
Mungu anataka nini kwangu? Ndio somo langu. Mungu anataka nini kwangu? Umeshawahi kujiuliza swali hili kwamba Mungu anataka nini kwako? Somo langu, Mungu anataka nini kwangu? Muulize jirani yako, Mungu anataka nini kwako?
Mungu anataka nini?
Mungu anataka nini kwako?
Mungu anataka nini kwako? Haleluya.
Amen.
Malizia tu mwanangu, fanya tu kwa utulivu kabisa. Mungu anataka nini kwako? Swali hili lina majibu kwa mtu ambaye atajiuliza kwa utulivu sana. Swali tu la kwanza, Mungu anataka nini kwangu? Manake kuna kitu ambacho Mungu aliniumba nije kukifanya, na hicho ndicho anachokitaka.
Amina.
Amen.
So hii inamaanisha kwamba uumbwaji wako sio wa bahati mbaya.
Amina.
Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka kwako,
Mm.
Amina.
Amen.
na ili kitokee
Mm.
kinahitaji wewe utambue. Na hapa hapa napata picha nyingine ya kuelewa kwamba kama Mungu anataka kitu kwangu, manake kila mtu ana kitu chake.
Amina.
Manake kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu kwa hicho anataka. Lakini katika kila mtu kuwa na chake, nilifundisha Jumapili, yamkini ni neema, lakini kuna kitu ambacho kina ujumla wake, kwamba kwa hicho Mungu alituumba, lakini katika huo mjumuiko ndiko kuna mgawanyiko.
Mm.
Amina.
Amen.
You understand?
Amina.
Mm.
Unanielewa?
Amina.
Amen.
Kwamba Mungu kuna kitu anakitaka kwetu.
Mm.
Kila mmoja ana kitu chake, lakini ndani ya kile kitu kuna mjumuiko.
Mm.
Mfano, shule inaweza ikawa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inamfundisha mtu mmoja.
Amen.
Amen.
Shule inaweza ikawa moja, lakini michepuo ikawa tofauti.
Mm. Mm.
Amen.
Shule ni ile ile, lakini kuna mchepuo wa sayansi, kuna mchepuo wa biashara, kuna mchepuo wa art.
Mm.
Shule ni ile ile, lakini walimu ni tofauti.
Mm.
Shule haiwezi ikawa na mwalimu mmoja, lakini mjumuiko wa lile jina inaitwa shule.
Amen. Amen.
Lakini ndani ya ile shule kuna mgawanyiko wa majukumu, kwamba kuna mwalimu wa hisabati, kuna mwalimu wa Kiingereza, kuna mwalimu wa biolojia, kuna mwalimu wa uraia kwenye ile ile shule, lakini ile jina inabaki kuitwa ni shule.
Mm.
Sasa Mungu hakukuumba wewe ili uje kukalia hicho kiti chekundu, ili uje kukalia hicho kiti cha blue bahari. Mungu hakukuumba wewe ili uje kuvaa hiyo nguo yako ya kijani sijui ya njano. Hakukuumba wewe ili uje kusuka twende kilioni. Hakukuumba ili uje kununua smartphone. Hakukuumba ili uje kuwa mpishi. By the way, kabla dunia haijaharibiwa, Mungu hakumuumba mwanadamu ili ajifunze kupika. Alimuumba mwanadamu ili aitunze na kuilinda bustani.
Amen. Mm.
Kwa hiyo upishi ni matokeo ya dhambi.
Mm.
Ha? Upishi ni matokeo ya nini?
Ya dhambi.
Upishi ni matokeo ya laana. Kuvaa ni matokeo ya laana.
Nishike moto.
Lakini Mungu alipotuumba mwanzo hakuwa na mpango wa sisi kuishi kwenye mavazi.
Mm.
Ndio maana Adamu kwa muda wote wa miaka yote aliyoishi bustanini hakuwahi kuhisi alikuwa uchi.
Mm.
Lakini ni kweli alikuwa uchi.
Kabisa.
He was naked.
Mm.
Alikuwa uchi.
Kabisa.
Yeye na Hawa walikuwa uchi, lakini hawajawahi kujionea aibu hata siku moja kwamba sisi tu uchi. Kwa nini? Kwa sababu alichokuwa anakitaka Mungu kwao kabla ya kutenda dhambi ni kuilinda na kuilima ile bustani.
Mm.
Kwa hiyo mpango wa Mungu kwetu ni kuna kitu anakitaka, ili kwa hicho tuyaishi mapenzi yake.
Amina.
Narudi pale pale kwa Adamu, narudi pale pale kwa Hawa. Biblia inasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili akafanye kile kitu
Mm.
tulichomuumbia kukifanya. Ndio maana mbele anasema ili akafanye nini? Anachokitaka Mungu sasa ni nini? Akatawala.
Mm. Kabisa.
Eh?
Mm.
Cha kwanza akafanya nini? Akatawala.
Akatawale.
Lakini cha pili anasema akamiliki.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu umeumbwa, hujawahi kutawala, wewe kuna kitu Mungu kwako anakimisi. Geukia mtu mmoja ambaye Mungu anamisi kitu kwako.
Kuna kitu Mungu
Hujawahi kutawala anywhere. Hujawahi kutawala mahali popote pale. Wewe kuna kitu kwako Mungu anakimisi. Bado sijafika kwenye kusudi la somo hili, lakini nataka nikujengee tu formula ili ujione kwamba katika hali yoyote ulionayo na utumishi wako bado kuna kitu ambacho Mungu anakitaka hujakifanya. Na once ukishajua kwamba kuna kitu Mungu kwako anakitafuta na bado hajakipata, unatakiwa kujiposition kwenye nafasi yako ili Mungu kwa hicho ajitukuze kwamba katika niliyoumba huyu niliumba.
Amen.
Yaani mbele za Mungu sigeuke kuwa majuto. Mungu asikujutie wewe. Anapokuona wewe I feel proud kwamba katika watu niliowatengeneza huu ni mfano mzuri wa mimi, kwa sababu Mungu ni mtawala.
Amen.
Wewe unatawala. Ushawahi kumiliki? Eh? Kumiliki nini? Ushawahi kumiliki nini? Mungu kuna kitu anakitaka kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu anakitaka kwako.
Amina Baba.
Kumbukumbu la Torati
Mm.
10:12. Kumbukumbu la Torati 10:12. Torati ya 10 mstari wa 12. Torati ya 10:12. Biblia inasema hivi, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Moja, Mungu alikuumba ili umche. Kumcha ni kumwabudu.
Mm.
Kama haumwabudu Mungu, hata ukiwa tajiri bado hujatimiza kusudi la Mungu.
Amina.
Mungu alikuumba ili umwabudu. The purpose of God to create you, to create a human beings, kumtengeneza mwanadamu. Swala lilikuwa ni moja tu, kumwabudu.
Mm.
Ndio maana hii ndiyo amri yake ya kwanza, eh? Si unaelewa? Amri ya kwanza, usiabudu miungu mingine, kwa sababu mimi nilikuumba ili uje kuniabudu.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe hujafikia level ya kumfanyia Mungu ibada, hujalijua kusudi la kuumbwa.
Kabisa.
Mungu anataka nini kwako? Ibada, kumwabudu, kumcha. Hapo kwenye kumcha hapo kuna ugumu sana. Kumcha Mungu sio jambo rahisi.
Mm.
Kumlingana Mungu ni kuvumilia.
Kabisa.
Kumlingana Mungu ni kuokoka.
Mm.
Kuokoka tafsiri yake ni kugeuzwa. Yaani ulikuwa ni muongo, unageuzwa.
Mm.
Ulikuwa ni mbea, unageuzwa.
Amen.
Ulikuwa ni mzinzi, unageuzwa.
Mm.
Ulikuwa ni mwasherati, unageuzwa.
Mm.
Kumwabudu Mungu lazima uwe umegeuka.
Ndio maana mtu akiwa amegeuka, anapomfanyia Mungu ibada, Mungu analazimika kushuka kwa huyo mtu.
Mm.
Haribu shanda ya kazuka.
Sawa.
Ibada inaleta connection kati ya mwanadamu na Mungu, lakini huyo mwanadamu anayeconnect na Mungu lazima awe amekubali kumcha.
Mm.
Kumcha Mungu ni kuacha uovu.
Amen.
Huwezi ukamcha Mungu kwenye hali ya kawaida. Kumcha Mungu ni kujikana.
Amina.
Kumcha Mungu ni kuwa kama Stefano, unakubali kupigwa mawe mpaka unakufa na bado unasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
Mm.
Kumcha Mungu sio swala la kumkiri Yesu kwa kinywa. Waliomkiri Yesu ni wengi, hata huko nje wapo, lakini swala linalofuata baada ya kumkiri Yesu ni kumcha.
Mm. Amen.
Amen.
Ni kufanya nini? Hebu muulize jirani yako, unamcha Mungu?
Unamcha Mungu?
Unamcha Mungu.
Maanake unamwabudu Mungu, unamheshimu Mungu. Kuna watu wanaogopa mvua, bado hawajajua kiwango cha Mungu kwenye maisha yao.
Mm.
Kuna watu wanaogopa jua, wanaogopa joto, bado hawajajua kiwango cha Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu wanaogopa waume zao, bado hawajajua kiwango cha Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu wanaogopa wake zao, bado hawajajua kiwango cha Mungu kwenye maisha yao. Moja kosa kubwa kwenye maisha yako, na hili ni kuombe, yamkini ningelisema kwa maelfu, lakini wewe umepata neema.
Amen.
Ngoja nikushauri hiki kitu, ukikifanyia kazi utaona matokeo. Usije kukaa hata siku moja ukamlinganisha Mungu na mwanadamu.
Amen.
Mungu halinganishwi. Usikae siku moja ukamlinganisha Mungu na bahari. Yaani Mungu na bahari ni kitu na sisimizi. Did you understand what I'm talking about?
Oh, yes.
Wakati ambao mwanadamu anawaza kuitengeneza meli inayoweza kubeba shehena yenye kilo maelfu, huyo Mungu ndiye aliyeumba mchanga unaweza kudumbukia chini ya bahari.
Kabisa. Mm.
Usimlinganishe Mungu na mti. Wale watu wanaenda kuabudu mti wanamdhalilisha Mungu. Mungu sio wa namna hiyo. Yaani Mungu hakupanda mti. Mungu alisema na uwe msitu.
Amen.
Sawa.
Mm.
Level ya Mungu sio ya kupanda. Level ya Mungu ni ya kufanya vitu vikatokea. Ndio maana aliposema na iwe ikawa.
Amen. Amen.
Ikawa nini? Msitu, sio mti mmoja. Wakati wewe unapanga plani za kumwagilia mti kila siku ili usipotee, yeye ananyeshea mvua.
Mm. Hey.
Amen.
Usimlinganishe Mungu na mwanadamu. Do not recognize. Usimlinganishe mtu, usimcompare Mungu. Don't compare our God with someone else in this world. Hata kama sio ndani ya hii dunia. Usimcompare Mungu na mwezi. Usimlinganishe Mungu na sayari. Usimlinganishe Mungu na nyota. Usimlinganishe Mungu na ziwa. Usimlinganishe Mungu na hao nyangumi. Mungu ni kitu kingine.
Amen.
Unapomtaja Mungu unataja kitu cha ajabu ambacho uajabu wake hauwezi kubadilika.
Amen.
When you are talking about God, you are talking something, hey, sio kitu cha kawaida. Unazungumzia ni kitu ambalo halijawahi kuumbwa.
Amen.
Lilitokea wapi? Sijui. Nimesoma theolojia vizuri na huo utafiti sitakuja kufanya wa kutaka kujua Mungu alitokea wapi. Itoshe Mungu kubaki kuwa Mungu.
Amen.
Mungu kubaki kuwa Mungu, haijalishi anafananaje. Siku nikikutana na Mungu akaniambia mimi ni huyu sisimizi, bado nitaelewa. Siku nikikutana na Mungu akaniambia mimi ni hili jitu kubwa, bado nitaelewa.
Mm. Mm.
Siku nikikutana na Mungu akaniambia mimi ni huu mti, bado nitaelewa. Lakini kwa sasa siwezi kumlinganisha Mungu na kitu chochote. Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka umuelewe.
Amen.
You have to understand God. Changamoto ya kanisa leo, tunataka kufundishana mambo yaliyo ndani sana, wakati hata huyo Mungu tunayemhubiri hatujamuelewa.
Mhm.
Mm.
Kwamba akikasirika anakuwaje?
Mm.
Mungu akicheka anakuwaje? Mungu akikasirika na kufa wote.
Kabisa.
Mungu akicheka sana kufa wote.
Eh.
Halieleweki, ni jitu la kuogofya.
Mm. Mm.
Hivi unajua maana ya tafsiri? Unajua tafsiri ya neno mvua? Mvua tafsiri yake ni baraka. Kwa Mungu anamwambia Elia, iambie mvua.
Mm. Mm.
Elia akazungumza na mvua akaiambia, ninakuambia usinyeshe mpaka nitakaposema.
Kabisa. Mm.
Watu wakaanza kulalamika. Tafsiri ya mvua kunyesha ni Mungu amecheka.
Mm. Kabisa.
Tafsiri ya mvua kunyesha ni Mungu amecheka.
Kabisa.
Niambie, mvua inaleta mafuriko haileti? Mungu akicheka unakufa.
Inaleta. Eh.
Mwambie tu Mungu tabasamu.
Mungu tabasamu. Naam.
Yaani Mungu akizidi ni kama chumvi.
Nani?
Umuonji.
I see.
Na akipungua hafai.
Mm.
Mweke tu wastani, mwelewe unavyoweza kumwelewa. Usimkompare na kitu chochote. Ile ile mvua watu waliililia, ndiyo ile ile mvua iliangamiza ikabakisha watu 8 na wanyama.
Mm. I see.
Ule ule moto unaoivisha chakula na kukisifia chakula kimeiva kiko vizuri, ni ule ule moto ambao Sodoma na Gomora hawatakaa kusahau.
Mm. Mm. I see.
Simfananishe Mungu na vitu vya ajabu.
Kabisa. Eh.
Do not compare God with something else.
Mm.
Usimfananishe Mungu na kaugonjwa kako. Huyo huyo Mungu ndo aliruhusu jaribu la ugonjwa mzito wa Ayubu.
Mm.
Ingekuwa Ayubu ndo wa kipindi hiki, hakuna mtu angekataa Ayubu ana HIV. Lakini haikuwa shida ya Mungu. Mungu alitaka ajitwalie utukufu kwa Ayubu.
Kabisa.
Do not compare God na ugonjwa.
Mm.
Ha? Usimfananishe Mungu na nyoka.
Kabisa.
Usimfananishe Mungu na mlima.
Mm.
The same Bible iliyoandika milima haitikisiki, huyo huyo Mungu akinyeshea mvua, milima inayeyuka.
I see. Kabisa.
Zaburi anasema milima yayuka mbele zako, nani kama wewe Mungu?
Mm.
Katikati ya bahari
Mm.
ambayo ukitazama mwanzo mwisho huoni, yeye anaijua mipaka.
Kabisa.
Na katikati ya hiyo bahari, pembeni ya hiyo bahari, nyuma ya hiyo bahari, ana milango.
Mm. Amina.
Sio ujuzi wako kuiendesha ile meli kwenye bahari isiyo na njia na ukahisi kuna direction yako ndio inakufanya. Akiamua kukupotezea direction, siku hiyo utaonekana hukuwahi kusomea hiyo kazi.
Mm.
Usimfananishe Mungu na vitu vya ajabu.
Mm.
Mungu anataka nini kwako? Itoshe Mungu kuabudiwa tu.
Amina.
Ukitaka kumjua huyu mtu utageuka kuwa kichaa.
Mm.
Anachanganya changanya sana, anavuruga anavuruga sana.
Mm.
Mpole kama ua, ni mkali kuzidi moto.
Gani? Awe mpole, awe mkali. Hasira yake. Wewe unasema hasira hiyo. Unasema na hasira, hasira ya Mungu ikiwaka. Ikiwaka, yani hata jicho likacheza tu, tetemeko.
I see.
Mataifa, magorofa yaliyojengwa kwa miaka elfu. Hasira ya Mungu ya jicho moja kucheza, magorofa yanadondoka.
I see. Mm.
Na unatangaza kwenye habari kwamba lilipita tena lilianzia baharini. Manake angekasirikia akaelekeza jicho Tanzania.
Mm.
Usiombe hasira ya Mungu. Mungu anataka nini kwako? Kumcha. Itoshi.
Amen.
Amen.
Mche Mungu katika hali zote, mche Mungu.
Amen.
Mche Mungu. Kuna wakati ninapofikia hatua nataka kunung'unikia huyu jamaa, anasema nikikisoma kitabu cha Ayubu alivyomgombeza Ayubu, imagine Ayubu hajakosea.
Mm.
Hana kosa, lakini alivyomfokea Ayubu, anamwambia ulikuwepo nilipokuwa naiumba dunia, unazijua nguzo. Anamuuliza Ayubu, unazijua nguzo zilizoshikilia hii mbingu ili isishuke chini?
Mm.
Unajua mipaka ya bahari, kwa nini haifiki? Anamwambia Ayubu, kama unahisi mimi Mungu nimekukosea, chukua kanga, jifunge kibwebwe, alafu njoo tuongee. Soma Biblia. Mwambie funga, jikaze kama mwanamke mwenye uchungu aliyefiwa, alafu njoo. Leo Ayubu alipoiona ile hasira akasema, Baba, kwa sababu tu ya majipu, kwa sababu ya kuua watoto, kwa sababu tu ya kuninyang'anya mali.
Mm.
Imagine huyo mtu ambaye bado anamuogopa Mungu ni ameondolewa kila kitu na bado kapewa visivyomstahili.
Mm.
Ayubu watoto walikufa, mali zilikufa, vijakazi walikufa, farasi walikufa, akabaki yeye, majipu na mke wake.
Mm. Mm.
Usiyatoe majipu, alibaki naye yeye, majipu na mke, mke naye akamkataa.
Mm. Wow.
Kwa hiyo akabaki Ayubu na majipu.
Mm.
Ulishawahi kukaa ukawaza kwenye situation hiyo mama ya kuachwa na vyote? Yaani ukienda makaburini unakuta tuta la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Alikuwa na watoto 7 wa kiume, watoto 7 wa kike, 14 yamejipanga na ya siku moja mabichi. Akienda hapa mizoga ya nyama, mizoga ya mbuzi, mizoga ya kondoo, mizoga sio ya nini, amebaki peke yake.
Mm.
Abiudi akaimba akasema, nimebaki peke yangu, gonjwa hili ni zito, madaktari wameshindwa, njoo Yesu nitoe, njoo Yesu nitoe, mwanao ninazama.
Mm. Mm.
Sometimes
Mm.
unaenda umechoka, umejikunja, tumbo linakuuma, maumivu ni makali, unaamini daktari ana solution kuhusu kile unachoumwa. Daktari akiweka vipimo vyake anakuambia hatuoni ugonjwa.
Mm.
Unamhitaji Mungu.
Amen. Amen.
Sometimes unahitaji hata kujitetea, Mungu itakuwa kuna mtu kaniloga. Pengine ni mapenzi ya Mungu,
Mm.
kwa sababu kuna kitu Mungu anakitaka kwetu hatujamfanyia.
Kabisa.
Ukifikiri maisha yako yamkini uliumbwa tu kuja kumfanyia Mungu ibada.
Mm.
Wewe sasa ndo unataka wewe mfanye ibada uwe tajiri.
Mm.
Kwa hiyo muda wa kumfanyia Mungu ibada wewe umeng'ang'ana na mawe. Ikiisha tu umechukua buku mbili yako 500 yote naisha kwenye panado. Alafu Mungu hata hawazi.
Mm.
Sio shida zake.
Kabisa.
Lakini once unapokaa kwenye mstari, anakwambia yes. Ayubu alipotambua akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama hivi hivi uchi.
Mm. Mm.
Utofauti tu pale nilikuwa mdogo, saa hizi ni mkubwa. Kwa hiyo nitarudi hivyo hivyo tumboni kwenye ardhi.
Kabisa. Mm. Mm.
Akasema Bwana aliyetoa ndiye Bwana aliyefanya nini?
Mm. Aliyetwaa libarikiwe.
Jina lake lifanye nini? Hayo maneno siyaseme tu kirahisi.
Mm.
Hayo maneno ni mazito. Ndio maana kuna watu mimi huwa nawafokea hata wanapoandika kwenye msalaba, japo sijawahi kuwafokea live, yamkini huwa nawafokea hata moyoni.
Mm.
Mtu hajawahi kutumika na aliitwa kuja kuwa mtumishi, hajawahi kuhubiri na aliitwa kuja kuwa mhubiri, hajawahi kutoa na aliitwa na Mungu kuja kuwa mtoaji. Alafu siku amekufa kwa sababu tu alikuwa na miaka 50, anaandikwa vita amevipiga. Vita gani? Vyakula mahindi na makande.
Mm.
Imani ameilinda. Imani gani? Wakati mwingine alienda kwa waganga, alilinda imani gani? Ya mizimu.
Mm.
Baba, hilo la mwisho la mwendo kumaliza.
Mm.
Unajua kuvipiga vita wewe? Paulo mtume anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake nimechapwa mijeledi.
Mm.
Nimeingia gerezani, nimetoroshwa, nimemwandikia Mkorinto, nimemwandikia Mwebrania, nimemwandikia Mwefeso, nimemwandikia Mkolosai, nimemwandikia Mthesalonike, nimemwandikia Mgalatia.
Mm. Mm.
Katika kuonya nilionya, katika kukaripia nilikaripia, katika kukemea nilikemea.
Mm. Mm.
Leo ifanye hiyo kazi ya kukemea. Kemea kidogo tu, tu anasusa, akusalimie, ambia Precious Shalom.
Mm. Mm.
Hao. Umeumbwa kuja kunisalimia binti? Acha. Mimi kazi yangu nimeimaliza. Si nishakukemea?
Mm.
Yao yameingia yakatokea huku. Mimi sidaiwi.
Kabisa.
That is was the mission of me. Kwa hiyo mimi nikikukemea ukiona ni kama nakufuatilia, au baba naye ananifuatilia au ananionea hivi. Yaani nitakufuatilia mpaka ukome. Na huo wivu sina hata chembe. Ila nimeitiwa kuifanya hiyo kazi. When you are wrong, either I love you, either I hate you, I will tell you, kwa sababu ni purpose yangu kufanya hivyo.
Mm.
Tukielewana na tuelewane, kwa sababu uliyeniita sio wewe, aliyeniita ni Mungu. Ni bora, Daudi anasema ni heri kupigwa na watu wote, lakini nisipigwe na Mungu.
Mm.
Anifani nikubembeleze wewe sasa, mzee wa kanisa, nakuona tu unapiga lidandas. Mzee unasinzia kwenye maombi. We, mission yangu ni kukaripia, ni kuonya, ni kukemea, ni kufundisha, ni kuelekeza. Alafu sasa siku mkiandika itakuwa ni kweli, kwa sababu kweli vita nilivipiga vilivyo nini?
Vizuri.
Kama kulia nililia, kama kucheka nilicheka, kama kuhubiri nilihubiri, kama ni kwenda kusafiri kumtangaza Kristo nilitangaza. Yaani ukipiga hata hesabu ya risala unaona huyu mwamba amepiga vita.
Mm.
Ulipiga vita, ulizaliwa, ukasoma, ukaolewa, ukaoa, ukafa. Vita gani? Wewe ulikuja kula. Kasoma. Ulize jirani yako mmoja, ushawahi pigana vita?
Ulishawahi kupigana vita?
Nishawahi pigana vita.
Mungu anataka nini kwako? Kumcha, ibada. Namba 2, kumcha Bwana Mungu wako. Namba 2, kwenda katika njia zake zote. Kwenda katika njia zake zote. Bora hata ile ya kwanza, Mama Joshua, ile ya kumcha bora, hii ya kwenda kwenye njia.
Kabisa.
Kwanza, njia ya Mungu ni nyembamba. Sikiliza. Biblia inasema ni heri ngamia
Mm.
kupita kwenye tundu la nini?
Lakini sio wewe binti yangu.
Mm.
Njia zake kuzipata. Njia zake ni ile ombeni bila kukoma.
Eh. Jamani.
Ndio njia zake.
Mm.
Njia zake ni mambo mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba.
Mm.
Ndio njia zake.
Mm.
Njia zake ni kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu.
Mm.
Ndio njia zake kuzifuata.
Mm.
Njia zake ni tunda la Roho: upendo, utu wema, fadhili, uaminifu, uvumilivu, kiasi.
Mm. Mm.
Njia zake unayo? Njia unayo?
Mm.
Si Biblia jamani, au mimi nakuchosha hapa? Si njia zake. Wanaambiwa Israeli, Mungu anachokitaka ni kuzifuata njia zake. Maana yake ukipinda, unajua njia hii, ukipita hii, ukifika Morogoro bado uko kwenye njia.
Kabisa. Ndio baba.
Lakini ukifika pale Morogoro ndio unatakiwa kuitafuta njia yako sasa.
Mm.
Maana kuna njia inakupeleka Kanda ya Ziwa, kuna njia inakupeleka Iringa, Mbeya, Songea na huko, alafu kuna njia inakupeleka Kigoma. Sasa wewe nyosha tu na njia, unaenda Kigoma, kumbe ya Kigoma imepinda,
Eh.
wewe umenyoka, unatokea Simiyu.
Jamani. Eh, eh. Mm.
Jinsi gani kijana isafishe njia kwa kutii na kulifuata neno.
Mm. Okay.
Alafu mbele nasema kwa moyo wako wote, with your heart, your heart, kwa moyo wote. We moyo wako kipande kina Joshua, kipande kina babake Joshua, kipande kina Mashia, kipande ndo kina Mungu.
Mm. Mm.
Wengine vipande vyao robo tatu na Amashiah, robo ndo ya Mungu.
Mm.
Kwamba Amashiah asipokuja kusalisha wiki mbili sisali na ama naenda kumpa moyo mtu mwingine.
Mm.
Mungu anataka moyo wote,
Mm.
kwamba eda Amashiah yupo ama hayupo, bado jina la Mungu liabudiwe.
Mm.
Amen.
Wewe kuweza? Deborah anasema sijaokoka bado. Na ni kweli. Lucy mwenyewe hapa anaweza kajitia moyo. Mwezi wa kwanza, wa pili akianza kumuona mama Elia naye katega. Kwani nimeitwa mimi?
Jamani.
Makanisa yameisha. Kama baba mwenyewe kaondoka, sisi ni nani?
Eh.
Kwa moyo wote.
Mm.
Njia inaweza ikawa na mabonde, njia inaweza ikawa na milima, njia inaweza ikawa na miiba. Biblia inasema mpanzi alikwenda kupanda mbegu njema shambani, lakini lile lile shamba, the same shamba, zingine wakati amezibeba zilianguka njiani, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Zingine zilianguka kwenye mwamba,
Mm.
zingine lakini mpango wake yeye alibeba mbegu zote akapande wapi?
Shambani.
Ndiyo maana Biblia inasema mpanzi alikwenda panda mbegu njema.
Mm.
Yaani mwanzo anazibeba, anaziona ni mbegu nzuri, lakini njiani zinajikataa. Mbegu imechoka kubebwa, inadondoka njiani. Ikinyesha mvua itaotea hapo hapo. Unakuta muhindi katikati ya njia umeota.
Kabisa.
Lakini mpango wa ule muhindi ulikuwa ukaoteshwe shambani, umeotaje njiani?
Mm.
Kuna wakati mbegu inaona mpaka nifike shambani sitakuwa nimechoka, kwa nini sipumulie hapa hapa? Nyingine haitaki hata kuota, ndo ile ilianguka kwenye mwamba, sio shida zangu.
Mungu
Nyingine ikaanguka kwenye miiba. Biblia inasema miiba ikaizongazonga ile mbegu hata isiweze kuota. Lakini kuna zile, Biblia inasema na zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Unapotaja neno udongo, maana yake kuna kuvumilia, kwa sababu ili mbegu iote kwenye udongo lazima ife.
Mhm.
Kama unataka kuota lazima ufe. Kama unataka kufanikiwa lazima uwe mnyenyekevu.
Mm.
Kama unataka kujifunza lazima uwe na sikio.
Hallelujah.
Zingine zilianguka kwenye udongo mzuri, lakini ule udongo mzuri ujue una kemikali. Ule udongo mzuri ujue unanyeshewa mvua. Mbegu ilishazoea kukaa mahali imehifadhiwa, haigusiwi na chochote, mara inasikia ting, mbona naloa? Ndio inapandwa hivyo.
Kabisa.
Wakati nasisimka na baridi, kumbe ndio najiua.
Mm.
Wakati nakufa inavimba. Shawahi kuona mtu amekufa asipozikwa haraka anavimba?
Mm. Kabisa.
Ni mfano wa mbegu.
Kabisa.
Akivimba anapasuka, akipasuka kinatokea kiini.
Mm.
Kiini kile kinaanza kupambana kuchipua, kinaanza kuhangaika na ule udongo mpaka utoe njia, alafu unaona kitu kinachipua.
Mm.
Kuna kuvumilia kwenye kupandwa.
Mm.
Kubali wakati mwingine kufa.
Mm.
Kifo ni maumivu, kifo ni kukosa hewa. Kifo ni kupoteza tumaini.
Kabisa.
Mungu anachokitaka kwako ni kumpenda kwa moyo
Mm. Wote
na kuzifuata njia.
zake.
Hey, my dear, njia za Mungu. Yesu, niliwahi kukusikia ukisema, hata Debora niliwahi msisimame hapa na maneno yenu ya kutia moyo yanayosisimua. Hivi unajua unapotuambia njia za Mungu hazichunguziki, alafu neno linatuambia tuzifuate. Si bora situambie tukutane nazo tu njiani.
Mm.
Mwamini tu mpendwa, mwamini Bwana. Bwana njia zake hazichunguziki. Hapa tunaambiwa tuzifuate, tunazipata wapi?
Eh.
Bible is too complicated. Usijali, Yesu anakupigania hata kwenye hilo baba utavuka.
Mm.
Mungu ana njia nyingi, ndo hizi. Mungu ana njia nyingi, ndo nini hizi? Kuvumilia, kufa wakati mwingine kwa ajili ya Kristo. Nakwambia Stefano angefika tu walipoinua mawe akawa, mimi na huyo Yesu basi bana.
Mm.
Hakuna mtu angerusha jiwe.
Kabisa.
Semekana.
Mm.
Ila mawe yalishuka kwa sababu bado alifuata njia nyembamba, njia za Mungu. Usijali baba, Mungu ana njia nyingi. Hata hapa tutavuka, tutapita tu, tutapita tu, tutapita tu. Huyo Pita mwenyewe mwenye jina
Sijawahi kupita.
alipoona mwenzake anachapwa akabeba msalaba, kakataa, mimi simjui.
Mm.
Ila kila siku tutapita tu, tutapita tu, tutapita tu.
Mm.
Alipofuatwa, wewe unasema yako kama mwanafunzi wa Yesu, akasema na ne. Na ne naitwa Petro. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro akashageuka kuwa kiziwi muda huo. Anasema Yes, ndio.
Jamani. Mm.
Hamjui.
Yes.
Maaskari wanasema tunahangaika na kiziwi hapa.
Mm.
Wanampata.
Mbona tembea yako kama unasema tembea. Unataka kwenda wapi?
Eh, eh.
Alipofika mbele Peter akalia.
Mm.
Petro akalia kwa uchungu baada ya jogoo kuwika.
I see. Mm.
Kuna wakati tunamkana Yesu kulingana na mazingira. Sasa imagine mtu kama mimi ambaye naweza kumuigiza kiziwi, alafu ndo najisearch mfukoni nauli sina. Konda anakuja pale, blaza nauli. Sasa nauli blaza. Nao.
Eh.
Nese.
Mm.
Watu jirani yangu hapa anaona, jamaa kiziwi alafu anamsumbua. Blaza toa nauli.
Jamani.
Naenda Ubongo.
Eh, eh.
Utaniacha uniache?
Unatoka.
Mtu ananilipia nauli.
Sikuachi.
Mwache bwana.
Jamani.
Namlipia mimi.
Eh.
Hakupotezea muda. Kumbe na akili muda wa kushuka kwenye daladala. Bro, asante bwana.
Jamani.
Pamoja sana. Jogoo ashawika mara tatu.
Mungu wangu.
Njia za Mungu ni ngumu mno.
Kabisa.
Kuna wakati unachepuka, unapita njia nyingine.
Mm.
Petro alijua hali mbaya, kama mwamba anachapwa hivi nijichanganye hapa.
Kabisa. Mm.
Na nia ya wale maaskari ilikuwa ni Petro amsaidie Yesu kubeba nini, lakini muda ulikuwa haujafika wa Petro kubeba nini.
Msalaba. Msalaba.
Kwa hiyo usimlaumu tu Petro, the time ilikuwa haijafika ya yeye kubeba nini.
Msalaba.
Kwa hiyo walitaka mtu ambaye anamjua ili yamkini amsaidie. Ndio maana Petro alipokana wakamkamata yule
Mm. Mm.
mwingine, wakambebesha nini, na hawakumchapa aliyekuwa amemsaidia, hawakumgusa kabisa.
Msalaba. Kabisa.
Kwa nini? Hahusiki, yeye ni msaidizi. Kwa hata Petro angebeba asingechapwa, lakini muda ulikuwa hujafika.
Mm. Mm.
Njia za Mungu sasa hizo hazichunguziki. Mungu anataka nini? Kuzifuata njia zake. Kuzifuata njia zake ni maumivu, ni mateso sometimes. Kwa ajili ya Kristo tunahesabiwa hukumu.
Mm.
Kwa ajili ya Kristo tunaonekana hatufai.
Mm.
Kwa ajili ya Kristo tunaonekana ni wadhaifu sana kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini kwa ajili ya Kristo tuna nguvu rohoni.
Kabisa. Mm.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo kuzifuata njia za Mungu ni jambo la muhimu sana na la msingi katika kuelewa Mungu nini anataka. Nimesema Mungu anataka uende katika njia zake zote, alafu anasema na kumpenda. Kumfanya nini?
Mpenda.
Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu.
Mm.
Ushe kumpenda Mungu au unampenda Mungu kwa sababu alikupenda? Si tunajua kale tunampenda Mungu kwa sababu yeye alitupenda hata akamtoa mwanae.
Kwanza. Wa pekee.
Lakini Mungu anataka tumpende.
Mm.
Mpango wa Mungu kukuumba, anataka kufeel love na wewe.
Mm.
Anataka umuonyeshe vile unampenda. Kumpenda ni nini? Sometimes ni kuacha vyote na kukaa tu na yeye.
Mm.
Kuna wakati Mungu anataka faragha na sisi.
Kabisa.
Anataka mahusiano.
Mm.
Mahusiano ya Mungu na sisi ni yapi? Ni ile meditation, ule utulivu wa kumlingana. Sometimes uende na neno. Unajua wakati mwingine tunamnyima Mungu ile love kwa sababu kila siku tunaenda kujieleza sisi.
Mm.
Mungu hana pa kujieleza. Ni sawa na mtumishi hapa, eh? Unaona ibada ikisha, mtu nimeshamhubiria bado hajalizika.
Anakuja tena.
Jumapili, eh?
Mm. Mm.
Bado anataka tena apange foleni aje.
Kabisa.
Huyo huyo mchungaji aliyechoka, baba anataka amueleze tena, baba unajua ndoto ya jana niliota. Ulishawahi kujiuliza mchungaji naye anaotaga ndoto?
Mm. Kabisa. Anaota. Mm.
Ulishawahi kujiuliza mchungaji naye anaota ndoto?
Kabisa.
Yeye anamwambiaga nani?
Mungu.
Mungu, mimi na utumishi wangu wote sijawahi kumuona Mungu. Maana siku nikimuona nitakufa.
Mm.
Raha ya kueleza lazima uwe na mtu ana. Ndio maana wewe unielezi kwenye maombi. Unataka uniangalie ili nikupe majibu.
Mm.
Unajua mimi nani huwa namjibu? Tunahitaji kuwa na conversation na Kristo.
Mm.
Wakati mwingine unasema tu leo Mungu, mimi sitaki kusema. Leo nakupa muda.
Mm.
Zungumza wewe. Mungu akizungumza anakuonyesha vile alivyo.
Mm.
Yaani unaweza ukawa umekaa hapa lakini hulioni hili kanisa.
Kabisa. Mm.
Hulioni kabisa hili kanisa. Huvioni hivi viti na jengo vimepangwa. Anaweza akapita mtu na wala usimuone.
Mm.
Anaongea na wewe.
Mm.
Kuna wakati anaweza akakuchukua tu akakupeleka hata bichi. Unaona?
Kabisa.
Hii bahari ni mimi nimeiumba.
Mm.
Mwanangu, kwa tafsiri hii tu mimi ni mpana kama hii bahari. Ukubwa wangu najieleza kutokana na hii bahari.
Mm.
Unaona kwenye hii bahari kuna samaki. Wewe unahisi unafikiria, kumbe ni anasema, kwa sababu mawazo ya Mungu ni wewe.
Mm. Nachunguzika. Mm.
Amina.
Wewe una wazo.
Amina.
Wewe una wazo. Huu ufahamu ni Mungu. Sometimes anataka autumie ufahamu wake.
Kabisa.
Hallelujah.
Shalom.
Shalom.
Unanielewa mpendwa?
Amina Baba.
Ndio.
Kwa kuna wakati anakuambia unaona hii bahari. Wewe ukikaa kwenye hii bahari ina chumvi, huwezi kukaa hata masaa 5 chini ukaishi.
Mm. Kabisa. Mm.
Lakini kuna viumbe nimewaumba humu ndani ya bahari.
Mm.
Kwa hii chumvi wanaishi, kwa hii chumvi wanakuwa, kwa hii chumvi wanaenda, kwa hii chumvi ambayo wewe kwako yamkini hata ukinywa maji yake ni madhara, lakini hao hao wakitolewa nje wewe unawala.
Mm. Kabisa. Mm. Kabisa. Mm.
Anakufundisha vile alivyo mkubwa. Hivi kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu ninafungua sasa malango, ninafungua malango, ninaachilia neema. Mungu anakuambia kuhusu bahari na samaki, utamtafakari saa ngapi?
Mm. Jamani.
Kwa sometimes unatakiwa umpe Mungu time
Mm.
ndio akueleze yeye ni nani, alafu akwambie sasa, kutokana na haka katatizo kako unakachukuliaje na ukubwa wangu? Je, mimi kuna neno gani gumu nisiloliweza?
Mm. Mm.
Amen. Hallelujah.
Mm.
Kama ninaweza kufanya hivi, kuna jambo gani gumu nisiloliweza?
Mm.
Ni nini kinakusumbua mpaka unalia?
Mm.
Kuna nini nisichokiweza? Kwa kuna wakati Mungu tukimpenda anasema.
Kabisa. Amen.
Tukimpenda Mungu anajiexpose kwetu, anajieleza.
Mm.
Amen.
Mungu kuna wakati anataka akae na wewe kama rafiki. Sometimes uhitaji kuongea, meditate tu, pata utulivu, huko ndo kumpenda.
Mm.
Mwambie Mungu leo, ninajua sijala, ninajua sina hela ya kula, ninajua sina hela ya kuvaa, ninajua nadaiwa kodi, ninajua siko vizuri, lakini Baba, leo nataka wewe uzungumze.
Mm.
Sit somewhere penye utulivu, zima simu. Uhitaji mazungumzo na watu wa Facebook. Ukimhitaji Mungu, uhitaji mazungumzo na watu wa WhatsApp. Ukimhitaji Mungu, uhitaji mazungumzo na mke wako. Ukimhitaji Mungu, uhitaji mazungumzo na mchungaji. Ukimhitaji Mungu, uhitaji mazungumzo na mtoto. Unahitaji utulivu wako peke yako ili Mungu aseme.
Amen. Amen.
Kuna mtu anasema, Apostle, unafundisha nini?
Na kufundisha kitu ambacho mimi ninakiishi sometimes. Na ninakiishi kwa nini? Kila kitu kiko humu kwenye neno la Mungu.
Mm.
Do you know what? Wakati Mungu alitaka kuzungumza na Musa, hakushuka katikati ya wana wa Israeli na kusema. Ililazimika Musa ajitenge. Shut up. Ililazimika Musa atoke, awe peke yake somewhere, aende mlimani peke yake.
Mm.
Huko ndiko Mungu anakoshuka. Mungu anataka utulivu. Mungu, a God is a God of silence. Mungu ni Mungu wa utulivu. Unataka kuzungumza na Mungu, mara bodaboda wamepita, kwa Samaria weka. Umemsikiliza na baharia tena. Huwa anahitaji utulivu.
Amen.
Sometimes unatakiwa kucancel ratiba zako zote. Usiwe mtu wa ratiba za kanisa. Wakati mwingine jipe ratiba yako wewe. Unajua leo ni Jumamosi, leo ni Jumanne, leo ni Alhamisi, usiku watu hawapo, nataka tu niende pale. Siendi kuomba, naenda kuzungumza na Baba. Mwambie Baba, leo kama ni mbu nawapa mwili wangu, usingizi sitauruhusu, nakaa nanyosha miguu yangu, niambie nini unataka. Tell me, unamtaka Debora gani? Mungu analeta picha, utajiona Debora sasa ulivyo. Utajiona Debora unayehubiri maelfu. Utajiona Mama Joshua unayeimba kwenye uwanja wa taifa.
Mm. Amen.
Utajiona Rusi unayeombea watu wanafunguliwa.
Mm.
Yaani ukipata utulivu, ile imagination sio ya kwako, ni Mungu.
Mm.
Kuna wakati unaweza ukaona, naweza kuwa mimi. No. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi ni ya nani?
Ya Mungu.
Nafsi ni Mungu.
Mm.
Kwa hiyo aonavyo mtu nafsini mwake.